Nitaelekeza ni namna gani ya kufanya simu yako iwe nyepesi na ukapunguza muonekano wa mbele kama mimi hapo unavyoona. Naona hiyo app zangu nimezipunguza kutokana zilikuwa kubwa mno. Utaingia setting. Ukishaingia setting utashuka hadi chini hapa kwenye about phone, hapa mwisho kabisa hapa utagusa hapo. Ukishaingia hapo utaingia wapi? Utaingia kwenye software information. Ukishaingia software information, unatakiwa uende kwenye build number ubonyeze hapo mara tano. Itakuomba uandike nini? Itakuomba uandike password yako ya hiyo simu yako uliyoiweka. Itakuandikia developer has been enabled. Utarudi tena pale nyuma. Sasa hapo mwishoni ilikuwa inaonyesha about phone. Sasa hivi tunaenda kwenye developer option, tunaenda pale hapo tunabonyeza. Tukishabonyeza tuna scroll hapo. Unatakiwa uwe makini, sababu utakavyobonyeza kitu sicho, simu yako kidogo itapata shida kidogo. Utashuka chini kabisa. Haya, hapa walipoandika transition animation scale, hapa hapo nilipoweka kiukungu hapo, huo utaenda kuweka off off, na animation duration scale utaenda kuweka off. Alafu kama unataka upunguze muonekano wako wa mbele, mimi nishapunguza, ilikuwa 300, nitaweka 400. Utaacha ibadilike. Hapo ni maandishi yangu makubwa, sijui nipunguze 500 niweke. Ehe, utarudi nyuma. Yaani hapo utakuwa umemaliza kufanya simu yako nyepesi. Naona kama unavyoiona imekuwa ni nyepesi kushinda mwanzo ile. Hii inawasaidia ambao wale simu ambazo zina staki staki, hii itakusaidia sana. Okay, usisahau kusubscribe hapo na kubonyeza alama kengele na ukaweka like pia. Tukutane katika somo lingine.